Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Habari, mimi naitwa Omar Zongo. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa wewe ambaye umesubscribe channel hii kwa kufikisha subscribers 100,000. Na hii ina maana kubwa sana kwetu. Mungu akubariki na uendelee kushare video zetu, kulike na kucomment ili mazuri yawafikie na wengineo. Leo ninayo story moja ya kushangaza kidogo. Pengine umewahi tamani ukaishi kwenye sayari nyingine nje ya sayari hii ya dunia kwa sababu nyingi sana. Lakini umewahi kufikiri kuwa kuna sayari ambayo ina mvua ya mawe na ardhi inayowaka moto? Mwandishi ni Roda Makama, mimi ni Omar Zongo. Hivi umeshawahi kutamani kuishi maisha yako nje ya sayari nyingine tofauti na dunia hii? Hivi umeshawahi kujiuliza hali ya hizo sayari ipoje? Mimi binafsi nishawahi kuyatamani sana maisha nje ya sayari yetu. Walau ningepata hata dakika 30 tu za kutembelea huko, ningefurahi sana. Katika kuperuzi kwangu kutafuta maisha nje ya galaxy yetu hii tuliyoizoea, nikakutana na habari hii ambayo imenishangaza sana. Tunaelezwa kuwa wanasayansi wamebaini sayari nyingine walioipa jina la K2-141b, ambayo mvua yake ni ya mawe, ikiwa na ziwa la moto, miamba iliyoyeyuka ambalo limechimbwa umbali wa kilomita 100. Kasi ya upepo wake ni mara 4 zaidi ya kasi ya sauti inavyosafiri. Upande mmoja ni majivu ya moto, yaani lava, lakini upande wa pili ni baridi kupita maelezo. Kwa mujibu wa wataalam na wanaanga akiwemo Jiang Guyen ambaye pia ni mwandishi wa vitabu, anasema sayari hiyo ni ya kweli na hali yake ya hewa ni kali, ina mawe mengi na upepo mwingi, na sio sehemu ambayo binadamu anaweza ishi kwa raha, ila ni eneo zuri la kujifunza mambo mengi ya ajabu. Wanaanga hao pamoja na wanaanga kutoka India na Canada walichapisha kitabu chenye uvumbuzi huo wa ajabu sana. Sayari ya K2-141b inapatikana umbali wa miaka 202 ya nuru kutoka sayari ya dunia. Katika sayari hii ya ajabu, mwaka mmoja unakamilika chini ya saa 7 kulingana na wanasayansi. Na kwa sababu ya jinsi ilivyo, mchana ni joto kali na usiku kuna baridi kali. Wanasayansi wanachunguza na kutayarisha taarifa wakati wa utafiti kutoka taasisi ya sayansi India huko Kolkata, chuo kikuu cha York, Toronto, Canada na chuo kikuu cha McGill kilichopo Montreal, Canada. Walibaini kwamba sayari hiyo imetengenezwa kwa moto. Wataalamu hao pia wamebaini kuwa sayari hiyo ina nguvu na inafurahisha, ingawa sio kubwa sana kama sayari ya dunia ambayo ndimo humu tunamoishi, na nguvu ya mvutano ni mara 5 kuliko ile iliyopo hapa duniani. Ingawa sayari ya K2-141b iligunduliwa kwa mara ya kwanza 2018 na wanaanga wa Kepler Space Telescope, lakini baadaye wanaanga waligundua maajabu ya sayari hiyo ya kipekee. Fikiria tu mwenyewe inakuwaje. Ingawa mzunguko wa sayari ya K2-141b ni ndani ya saa kadhaa, haisogei moja kwa moja kama ilivyo kwa dunia. Kwa mujibu wa utafiti huo, theluthi mbili ya sayari hiyo inamilikiwa na jua. Kiwango chake cha joto kinaweza kufikia nyuzi joto 3000 za Celsius. Pia kitu kingine tofauti, sehemu nyingine iliyosalia ya sayari hiyo huwa kila wakati ipo kwenye giza na nyuzi joto upande huo inaweza kushuka hadi negative 200 za Celsius. Hii ni sayari ya kushangaza, lakini maajabu yake ni ya kweli kabisa. Hali yake wakati mwingine huwa kama mvua, lakini mawe yake yenye barafu husukumwa kwa upepo mkali.
Wataalamu wanaendelea kueleza kuwa kila kitu katika sayari hiyo kimetengenezwa kwa mawe. Hii ni kwa sababu joto la upande wa nje wa sayari wakati wa mchana liko juu sana kiasi kwamba huyeyuka na kuwa mawe. Hii inashangaza, lakini ile sehemu ya giza nyakati za usiku haina joto, na hiyo ndio sababu usiku kunakuwa na baridi ya ajabu sana. Wanaanga hao walizungumzia kuhusu umuhimu wa uvumbuzi huo kwa binadamu. Utafiti wa sayari ya K2-141b husaidia kuelewa historia ya zamani ya hali ya hewa ya dunia, jinsi wakati fulani ilivyokuwa na joto sana. Pia sayari za moto huweza kutoa fursa ya kutathmini hali ya sasa ya sayari hii ya dunia. Wataalamu wa mambo hayo wameongeza kwa kusema sayari zenye miamba ikiwemo dunia zimeanza kwa hali ya hewa ya joto la juu sana, lakini baadaye hali hiyo ilipoa. Hivyo basi, kufahamu mengi kuhusu sayari ya K2-141b unaweza kuimarisha zaidi uelewa wa vile hali inavyoweza kuwa duniani. Kwa sasa watafiti wana malengo ya kutumia vifaa maalum kwenye sayari hiyo ili kubaini joto maalum kwa upande wa mchana na usiku, na wana mpango wa kutumia darubini ya James Webb Space ambayo itazinduliwa mwaka huu 2021. Mwandishi ni Roda Makama, mimi ni Omari Zongo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.